Inabidi kwanza nikuangalie chini nikajua umenipigia ule mbalansiaga. Ulipovaa ule mbalansiaga nikaona comedy nikasema ah, fake hilo. Hivi ile Balenciaga umelitoa wapi? Au ile ndio ile la Konde Boy unaenda kuligongea?
Ah, hapana, ile sio ya Konde Boy, ila mi niliagiza kwa mwanangu mmoja anaitwa Landism. Japo yeye pia aliniongezea hela kuchukua, kwa hiyo ndio hivyo, lakini sio la kwake. Yeye ana la kwake na mimi nina la kwangu.
Stand up comedy zimekuwa kwa kasi sana. Tumekuwa tukiona platform mbalimbali sasa hivi za comedy, majukwaa mengi sana. Tutegemee siku moja kumuona Stan Bakora naye pia akiwa katika jukwaa la comedian ama naye akaanzisha jukwaa lake la comedian.
Kiukweli mi natamani na wish kufanya hivyo kila siku na nina imani naweza. Kuna vitu vidogo vidogo tu nadhani ni upumbavu ambao nikiuacha pengine naweza kufanya. Na moja kitu ambacho kinaniangusha mimi nakuwaga na aibu sana kukiwa na watu wengi. Kwa hiyo hiyo inaniangusha kinoma yani. Hiyo inaniangusha kinoma, lakini natamani na one day yes.
Unakuwa na aibu ukiwa na watu wengi.
No, kinoma ukiwa na watu wengi tena siwajui. Hey, naona kabisa yani naharibikiwa kabisa yani.
Hivi ile idea yenu ya Mkude Simba na mwenzake ni idea ambayo iko registered kabisa, na labda je, mwendelezo wake uko vipi?
Zile bado zinafanya kazi na iko registered, na ukisikiliza mfano EFM utazisikia kila siku. But nowadays uzisikii mtaani kwa sababu zinasikika sana redioni. Kwa mtu ambaye ukitaka kuzipata utasikiliza redio ya EFM utazipata, kwa sababu ndio watu pekee ambao tunaokubaliana nao.
Hebu nipe kidogo. Wape kidogo watazamaji.
Ile Bwakila uko wapi? Hizo.
Bwana Stan Bakora, mimi bwana nikushukuru sana kwa time yako na endelea kuenjoy hapa Kizimkazi Zanzibar.
Asante sana. Kwenu huko eh?
Mimi kwetu huku.
Najua hilo, najua.
ST Bongo, nyumbani kwanza.